Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu tena na tena kwenye Gen X Online TV. Mimi sina cha ziada zaidi ya kukwambia ziada yetu sisi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tuwe pamoja kuleteana habari zenye uweledi kabisa. Najua baada ya kutazama kipigo au kutazama moja ya mechi ambayo yenye kuleta huzuni sana kwenye taifa letu, ambapo Tanzania walikuwa wakicheza na timu ya DRC Congo na tumeweza kupoteza kwa kufungwa goli 3-0, mchezo ambao kistori kubwa hapa imekuja baada ya kocha mpya wa klabu ya Simba, namzungumzia Pablo Franco Martin, kuingia kutazama huo mchezo, na moja ya kitu ambacho kimekuwa kwake kama cha kustaajabisha zaidi ni kiwango ambacho alichokionyesha mchezaji Fei Toto, lakini pia vile vile na wachezaji baadhi wa Simba ambao walikuwa wamecheza katika mchezo huo, na mpaka kupelekea kocha huyo kusimama uwanjani kuweza kumwangalia Fei Toto kwa kina zaidi. Hii story imeleta story kadha wa kadha kwa watu na mashabiki kwamba inawezekana Fei Toto akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye sabu ya kocha huyu kuingia kwenye klabu ya Msimbazi. Yote kwa yote, mimi nakuletea habari hizi na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe. Nini maoni yako? Unaona Fei Toto akienda kwenye klabu ya Simba itakuwa ndio mpira wa ushindani au itakuwa ndio mpira wa kuharibiana? Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe pamoja. Na sasa hivi ni story juu ya Pablo Franco Martin, kocha mpya katika klabu ya Simba. Ni kipi ambacho amekuja nacho? Ni kipi ambacho anahitaji kubadilisha? Ni kipi ambacho anahitaji kuongeza ili mradi Simba ifikie sehemu? Yote kwa yote, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tutakumetisha sana sana sana. Ebana, chao.